Bongo Trendy TV.
Jipange. Usitoe EP afu ukaanze ukaenda kuchekesha. Yaani sio vizuri unatoa EP afu ile EP yako haizungumziwi, haifanyi chochote, uko kimya. Sio sawa. Hey, sasa EP ya Maua Sama imezungumziwa kuliko ya Rich Mavoko kweli? Yaani hivi vitu vinatia aibu ujue. Yaani EP ya Maua Sama inazungumziwa kuliko ya Rich Mavoko. Hai make sense. Nadhani ni kuto kujipanga tu. Kuto kujipanga na kuamini kwamba ule usela ule unajua. Sometimes tunatakiwa tusivae usela. Unatakiwa kujijua wewe ni brand. Kitu chochote kikifanya kwa makosa kitakuadhibu na kitakuwa shame on you. You understand? So na kitakushusha pia. So unaangalia uzinduzi wa EP ya Maua Sama ni mkubwa, unaangalia EP, uzinduzi wa EP ya Rich Mavoko ni mdogo, unapima uzito wa brand ya Rich Mavoko, uzito wa brand ya Maua Sama, unaona Rich Mavoko yuko juu lakini amefeli. Why? Maybe usela mwingi. Sometimes unaweza kukuta wana management nzuri, lakini ule usela mwingi kwamba yeah, I can do, I will do, no, sijui nini, mimi nitafanya nini, kwani nini, unafeli.
Lakini pia turudi hapo kwenye EP, tumemwona Hamisa Mobeto naye ametuachia EP yake. Una comment gani juu kwanza EP ya Hamisa Mobeto?
No. Nadhani Hamisa angebaki tu kuwa video vixen tu. Ingetosha. Ingetosha. Sasa ameimba nini? Ugoro mtupu, hakuna mtu ambaye anaweza kusikiliza, hata watoto wake ndani hawezi kusikiliza. Achilia mbali watoto wake ndani Hamisa hawezi kusikiliza. Unajua kuna vitu ukivifanya ndo wale watu unakuta mtu anagombea ubunge kura hata moja hajapata. Na ni mtu mzima na watoto na familia na mke. Na mama kupigiwa kura hata na mke. Tafsiri kwamba hata wewe ndani mke wako hakukubali. Ndio umepata zero kura. Si kuna wabunge tunasikia wapata sifuri kura. Sasa Hamisa anaimba nini? Ugoro mtupu, hamna chochote. Simbezi. Ila alichoimba ni ugoro mtupu. Sasa kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yeye ni video vixen nini, sijui ni modo, sijui nini. A concentrate na video vixen, a concentrate na umodo, vitamfikisha mbali.
Lakini ukaribu wake na Rick Ross watu wangetegemea kuona labda ingepush EP yake.
Wewe wale ni watu wanaojielewa. They are very smart. Unafikiri watadeclare vitu kama hivi? Wale chochote kile wanafanya kwa malipo. Hata ishia tu hizo hizo video sijui nini, video call zile jirekodi, which is haikusaidii wewe. Nguvu kubwa tunataka tuone wewe Hamisa sasa CP hapo. We need a video. Rick Ross akizungumza kwamba jamani support nini, support ya Hamisa Mobeto and this and this and this. Sio mnaishia tu kwenye video call, haikusaidii chochote. Do you think Diamond Platnumz angeishia video call na kina Davido na kina Omario na kina Morgan Heritage, wakina Nio na wengine kibao, ingemsaidia nini? Kolabo zile ndo zinazokusaidia we msanii. That's it. Hamisa ache hizo, haziwezi kumsaidia chochote. Afu watu walishatoka huko. Zile habari sio eti msanii mkubwa ajirekodi video sio nini. Huo ushamba ulikuwepo zamani. Watu watashobokea zamani huko. Yaani siku hizi watu wanachukulia simple tu. Simple.
Kwa hiyo Hamisa Mobeto kile anachokifanya kwenye mambo ya video, Insta live nini, ni ushamba.
Wewe nikuulize kimemsaidia nini? Kimekusaidia kitu gani? Yaani mimi nikae video na wale nani na yule Ramsey Nouah au Van Vicker wa Nigeria nianze this is Van Vicker afu ni post. Hainisaidii chochote. Mimi ni mwigizaji. Nikipost natakiwa ni post niko na Van Vicker, niko na Ramsey Nouah, niko na Aki na Ukwa. We are on location, tuna shoot. Sasa pale watu wanasema yes. Ngoja tusubirie hii movie ya Mr Pimbi akina Ukwa, Ramsey Nouah, Van Vicker, kuna kitu gani? Hii combination kuna nini kitakachotokea? Watu wanakaa tension, wanasubiri kazi. Sio ujirekodi. No, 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 haikusaidii chochote. Utapata tu kwamba utawashika wale washamba ambao wana shobo kwamba amejirekodi video yuko na Rick Ross, wale washamba. Lakini watoto wa mjini, they take it easy.
Msanii ambaye alitamba vizuri akiwa na Moto Bendi, baadaye akatoka Moto Bendi akasimama mwenyewe na alifanya poa sana, lakini kimya kirefu sana, na maanisha ni Aslay Sihaka. Sasa hivi amesainiwa na record label ya Rockstar.
Unaiona nafasi kubwa ya Aslay sasa kurejea kwa nguvu katika muziki kama ilivyokuwa zamani?
Possible. Inawezekana kabisa. Nadhani hatukutegemea kama H Baba atarudi kuwa mjini hivi. Anazungumzwa hivi. You understand? Baba Levo ni mtu ambaye alikuwa amesha give up kabisa kwenye masuala ya sanaa. Ameenda kwenye ubunge kule, ametulia na kula zake pension la ubunge. Lakini from nowhere leo saizi he is somebody. Kwa hiyo mimi binafsi kwenye maisha huwa sina tabia ya kukata tamaa. Na nikimwona mtu anaongea maneno ya kunikatisha tamaa, mimi namsikitikia yeye. Mimi huwa sikati tamaa. Na hakuna mtu ambaye anapaswa kukata tamaa. Kuna watu wengi sana tumeona walikuwa kwenye game wamepotea, lakini anakuja anapiga ngoma, inarudi inamrudisha mjini, anafanya vishow viwili vitatu. Kuna kipindi Kiuchila alirudi, akafanya vishow. That's it. Kuna kipindi unamuona TID anapotea, anatoka, anarudi, anafanya collab na Lady Jaydee, inarudi mjini, inampa vishow, anafanya vizuri. That's it. Yani hutaki kukata tamaa. Hutaki kukata tamaa. Mzee Majuto ameanza sanaa, sisi wengine hata hatujazaliwa. Lakini marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini amekuja kukiki 2013. Miaka yote hiyo alikuwa anapambana. Sasa tujiulize maswali. Kama mwaka 2012 angekata tamaa yule mzee, ingekuwaje? Lakini leo amefariki, kidogo ameacha familia ina chochote, wanaishi. So kwenye sanaa hutaki kukata tamaa. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha ya kawaida. Wewe nikikuuliza mpaka saa hizi mpaka unafikia kwenye media hapo umepitia mangapi? Mengi. Umefungua inawezekana biashara hii, inawezekana ushawahi kuwa na baa, inawezekana ushawahi kuwa mfanyabiashara mkubwa ukafeli, ukaanguka, ukarudi, ukajipanga na ukarudi na saizi upo kwenye media. That's it. And that's the life. Kwenye maisha hutaki kukata tamaa, unaanguka, unasimama, unapambana, maisha yanaendelea. So kwangu mimi Aslay kwanza he's very talented. Ni msanii ambaye ana talent. Wewe huwezi kuja ukaniambia eti Aslay hana kipaji. Siwezi kuelewa. So ni msanii ambaye ana kipaji. Kwangu mimi namuona ni mtu ambaye kurudi na kufanya vizuri. Anaweza kufanya vizuri na zaidi na akapita hata pale alipokuwa anafanya vizuri. Ni kujipanga. Sometimes ujue msanii kutokufanya vizuri ni upepo. Ni upepo na sometimes ni nyakati. Na ujue Mungu sometimes anapanga riziki. Unajua leo anakupa wewe, kesho anakupokonya ile riziki, anampa mtu mwingine, kesho anampokonya yule, anampa huyu. Ndivyo ilivyo.
Unahisi Aslay wapi sasa amefeli kwa kipindi kile ambacho alikuwa amekaa kimya, kwa maana ya watu wakasema kwamba kuondoka kwa baadhi ya management zimechangia yeye kudrop?
Aslay hajafeli. To me Aslay hajadrop. Hatrend tu. Ngoma zake hazifanyi vizuri, lakini sio kwamba amedrop. Unajua mtu kudrop, sijui nitolee mfano wa mtu kudrop ni kama vile Daz Baba. Yule tunaweza tukasema amedrop. Lakini Aslay hawezi kudrop. Kama Afande Sele bado anajitutumua, anatoa nyimbo Marekani sijui nini na ina trend na ubalozi wa Marekani unajibu kwamba hatujazuia hiyo nyimbo. Aslay anakata tamaa. So haja drop. Kudrop ni kama vile kwa Daz Baba. Humsikia akirekodi, humsikii mahali popote, huwezi ukamtafuta Insta ukampata, huwezi ukamtafuta Facebook ukampata, huwezi kumpata kokote. Kule ndo kudrop. Kule ndo kuanguka. Lakini Aslay hajaanguka, bado anajitafuta. Na kujitafuta kuko kwa kila mtu. Diamond 2021 hakufanya vizuri. Hiyo iko wazi. Hakufanya vizuri. Alifanya vizuri ni Marioo pamoja na Harmonize. Hiyo iko wazi. Lakini tusemeje kwamba mwaka 2021 Diamond alidrop, alianguka? Hakuanguka.
Lakini ukimya wake unafananishwa kama na, yani wanasema tabia zao zinafananishwa kama na msanii mwingine kama design za kina Baraka hivi ambao onekana ni wajeuri hivi, wanashindwana sana management.
Mimi siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu sijakaa na yeye nikazungumza wala sijasikia stori zake za kuhusu management. Lakini what I can say, sometimes mtu kuwepo kimya, sometimes anajitafuta. Sometimes anajitafuta. I remember mimi Mr. Pimbi nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye movie before sijaingia kwenye mitandao ya kijamii. Nilikaa kimya almost miaka 3 sifanyi vizuri. Nikaja nikajitafuta na brand ya Mr. Pimbi na nikarudi na nikafanya vizuri. So sometimes mtu anajitafuta. Sometimes mtu anaacha upepo fulani upite. Ndivyo ilivyo sisi wasanii. Unakaa unaangalia unaona okay, ngoja mimi nijipange. Ngoja mimi nijipange. Unajipanga na unarudi. So inawezekana Anaacha upepo fulani upite na inawezekana anajipanga. Mimi naamini Aslay ni mmoja wa vijana ambao wana talent kubwa sana. Kubwa sio ndogo, kubwa sana.
Bana Mr. Pimbi, niseme asante kwa timu yako, lakini pia nikushukuru kwa kile ulichokiongea, ushauri mkubwa kwa wasanii na kizazi hiki cha Bongo Flava.
Nashukuru sana kwa support yenu, msinichoke. Nasoma sana comment zenu kwenye channel tofauti tofauti na nazifanyia kazi. Yale madhaifu mnayosema juu ya Mr. Pimbi nayafanyia kazi, lakini yale mengine na bullshit. So msinichoke, muendelee kunisupport ili tuweze kufika kwenye safari yetu. Karibuni sana Instagram ya Mr. Pimbi, ni follow pale, YouTube Mr. Pimbi Comedy, subscribe, mambo yaendelee. That's it. Thank you very much. May God bless you.
Bongo Trendy TV.